Labda mtu wa kawaida ila tofauti na msanii, maana unajua msanii ana vitu vingi sana, ma proud nini, kiki sana mtandaoni, ila mtu wa kawaida, mtu wa kujiheshimu, fresh, tunaishi vizuri, hakuna kiki yoyote ile mtandaoni. Yeah.
Inakuwaje ndugu mfuatiliaji wa Varado Online TV, matumaini yangu popote ulipo unapata vizuri kabisa. Kama umesha subscribe channel yetu na kama huja subscribe bila shaka sina shida na wewe bana. Nimetoka maeneo ya nyumbani mpaka huku ni takriban kilomita 2 mpaka kufika maeneo ya Mtoni kumtafuta Bimdada ambaye kwa sasa hivi ndo habari ya mjini, ambaye anajulikana, sijui anajulikana kwa jina gani, lakini tutamjua kulingana na jinsi alivyo na muonekano wake jinsi alivyo. Ni dada fulani ambaye anawaka, hata ukimwona kwenye kamera lazima ushtuke, au sio? Mimi namfuata hapa tupige naye story moja mbili tatu na mengine yatafuatia baadaye. Sister, mambo vipi?
Poa.
Nyama. Poa.
Hamna, kawaida tu.
Vipi shemu hali yake?
Fresh.
Shona bwana.
Bwana sina. Yeah.
Sio si mabachela, kwa hiyo tunaweza tukaingia bila shida yote.
Hamna.
Tena nini nilikupata?
Be?
Tena nini ili tukupate?
Hamna. Hela tu maokoto. Nini?
Bila maokoto tupate mtoto mzuri kama wewe.
Mwanamke nagharamiwa.
Kama shilingi ngapi hivi ambayo wewe unahitaji kutoka kwa mwanaume ya kawaida kabisa?
Wewe kama unataka nipendeze, nisukwe, nivae nguo ya gharama, unaleta tu 200,000 yako, gharama inapatikana. Yeah.
Bana, nadhani tumeshaongea sana lakini hatujakutambua kwa jina na kazi ambayo unaoifanya. Pengine ungejitambulisha kidogo kwa wapenzi watazamaji ambao wanatazama kwa sasa hivi.
Mimi na jina tu la kawaida ambalo natumia nyumbani, kwenye TV langu, naitwa Rukia. Yeah.
Tumeshuhudia ama kwa muonekano wako mimi nikadhani pengine ungekuwa video vixen, imekaje?
Video Queen. Hiyo kazi ni nzuri, naipenda, afu ndio kazi yangu ambayo mimi naifanya. Yeah.
Ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika kazi yako hiyo hapo ya video vixen?
Kazi ni changamoto ni nyingi sana kaka. Ya, kuna kuta familia haipendi nifanye kazi kama hiyo. Ya ujombani hataki nifanye kazi kama hiyo. Alafu kwenye kazi nako huko huko ambako nafanya kuna maneno mengi. Yeah.
Pengine watu wanakuchukuliaje kulingana na hiyo kazi ambayo umeamua wewe uifanye, japokuwa nyumbani wanaongea au nyumbani wanasema, majirani wanasema, wewe kama wewe unalichukuliaje wanapokusema hivyo?
Wana mimi nachukulia kawaida tu, maana ni kazi ambayo mimi naipenda. Kuna wengine wanasema eti sijui mimi najiuza, eti mimi malaya, ila mimi ni kazi tu naipenda. Hata waseme sijui mimi nafanyeje, ni kazi ambayo mimi naipenda. Alafu yani sijui kama kuna mtu anaweza kaja afu ananiambia eti niache kazi kama hiyo, kwa sababu naipenda kazi yangu. Yeah.
Pengine ni msanii gani hapa kwetu nyumbani ambao unatamani ufanye naye kazi ambao hujawahi fanya naye kazi?
Napenda nifanye kazi na P-Boy, Sweka na wengine wengine tu. Yeah.
Vipi kwa upande wa Nyagomeni, Follow Bugatti, Dick Real na wengineo kibao?
Nyago fresh, follow fresh, maana wote ni wasanii. Yeah.
Lakini hapa pana Nyago, pana Follow Bugatti. Wakija mmoja wao akija kukutongoza, yupi ambao unamkubali faster?
Hata simkubali yoyote yule.
Nini?
Sitaki tu kwa kwenye mahusiano na msanii yoyote yule.
Wasanii wana kitu gani mpaka wa kina dada mnawakataa sana hivi?
Wasanii ni watapeli sana. Yaani msanii anaga mapenzi ya ukweli. Msanii ni mtapeli tu. Yaani anakuja tu ili apate mwili wako basi.
Lakini hapo awali ulizungumza kuwa sisi mabachela ama sisi masingo tukitaka kupata tuzingatie maokoto. Lakini vipi kwa mtu wa kawaida akaja kukutongoza na wakati umesema wewe wasanii sio vitu vyako kabisa, mtu wa kawaida akaja kukutongoza na wakati unahitaji umaarufu, hapo inakaaje kaaje kwako?
Labda mtu wa kawaida ila tofauti na msanii, maana unajua msanii ana vitu vingi sana, ma proud nini, kiki sana mtandaoni, ila mtu wa kawaida, mtu wa kujiheshimu, fresh, tunaishi vizuri, hakuna kiki yoyote ile mtandaoni. Yeah.
Ni kitu gani ambacho umeshawahi kujifunza kuhusiana na maisha yako ambayo unayoishi kwa sasa hivi?
Kitu ambacho mimi nishajifunza, uwe na uvumilivu kuishi na watu, alafu uwe sana na base sana kwenye kazi yako, usisikize sana maneno ya watu. Yeah.
Au sio? Unaambia nini wale ambao wanatazama kwa sasa hivi?
Cha kuambia tu kwa alipo, Wabezi sana, yani hata uwe na kazi gani, hata uwe unafuliana nguo, hata uwe unapigiana deki. Jamani, usiangalie sijui unasemwa, sijui unafanyeje, hata uwe una kazi yako ya malaya, usiangalie unasemwa, fanya kazi yako kwa bidii, maana ipo siku utatoboa kwenye kazi yako, na wao ambao wanakusema kesho yake wataibika.
Hivi kwa wiki unaweza ukatongozwa na wanaume wangapi hasa?
Hata wanaume 10, 5, yeah.
Ikitokea siku ikipita bila kusimamishwa na mwanaume yoyote, wewe unajisikiaje?
Nitajisikia vibaya sana, maana ni kitu ambacho nishazoea kwenye maisha yangu.
Kweli. Au sio? Mtoto umewaka, si nini mpaka unang'aa hivyo?
Kazi tu ambayo inasababisha mimi ning'ae. Yeah.
Au sio? Okay, neno moja kwa mashabiki ambao wanatazama kwa sasa hivi, tufunge kabisa kipindi chetu.
Neno la kuambia, asanteni sana kwa kazi yangu, namshukuru Mungu ananisimamia hata kama familia yangu na wagomvi na mimi kwa sababu ya kazi, namshukuru na nazidi kupambana na nitazidi kupambana nifanye kazi yangu na napenda.
Bana, kikubwa tu ni kuendelea kupambana, usikate tamaa katika kazi ambayo unayoifanya, japokuwa watu wanaongea sana maneno mengi sana kuhusiana na kazi ambayo unayoifanya. Si kazi tu ya video vixen, hata sisi tunapigwa majungu na kila mtu. So kikubwa ni kupambana kwa kila ambacho unachokifanya. Usisikilize maneno ya watu. Watu wapo siku zote na watu wataendelea kuongea siku zote. Hii hapa ni Varado Online TV, mimi naitwa Mr. Baro, the Comfort Black Man underscore the world wide one, that's my name. Amkiniita crush wa dadako utakuwa hujakosea sana bila.